Swali zuri, na hili swali nataka liwekwe wazi, kwa sababu ndio hali ambayo tunakumbana nayo hivi sasa, kuhudhuria majalisi ya munkarati au ya bid'a. Unaona, eh? Wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa salafu saleh wameweka wazi swala la kuhudhuria mahala ambapo pana munkari kwa Muislamu kwa ujumla, seuze awe ni shekhe au alim. Unaona, eh? Kwamba kwa ujumla haifai kuhudhuria, na kama utahudhuria ruksa imekuja, kama ikiwa ni qadir ala inkari almunkar, utakuwa na uwezo wa kuzuia ule munkar. Kama una uwezo nenda, kama huna uwezo usiende kabisa. Sijui tumeelewana jamaa, eh? Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuzuia munkari. Ukienda kama unahisi kwamba unao uwezo wa kuweza kuzuia kwa nguvu, jambo ambalo ni gumu katika nchi ambazo zina utawala, zina mapolisi, zina sheria, zina mahakama na nini, waweza ikasababisha maafa yaliyokuwa makubwa zaidi. Kwenda mahala watu wanahudhuria pana miziki, ukienda ukavunja vyombo vya miziki hadharani, utafunguliwa kesi ya kuharibu mali. Unaona? Sasa hili yatakiwa uliangalie. Kama ikiwa huwezi hili, angalau useme kwamba bwana, mimi nimekuja, lakini maadamu kuna jambo fulani ni munkari, huu haifai, na mimi siwezi kuendelea kukaa hapa kwa sababu kuna miziki. Huyo unaondoka, yameisha. Unaona? Kwa hiyo hii ndio njia ambayo wamekubaliana wanachuoni kwamba endapo utakuwa na uwezo huo basi hudhuria, kama huwezi acha, usiende kabisa. Hii ndio itifaki ya wanachuoni Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo utakuta katika nchi yetu wanaopata mitihani zaidi mashekhe. Mashekhe wanapata mitihani mikubwa sana. Mara nyingine unaalikwa na kiongozi wa nchi, rais, unaona, mahala ambapo pana hafla kubwa ya viongozi wa dini mbalimbali, na wewe ndio ukaona mara nyingine msiwadhanie dhana mbaya kwamba anahudhuria amekuwa mudhar, amelazimika, anaona asipokwenda anaweza kaambwa yeye ni gaidi asa hivi na nini. Tusikimbilie kwa hukumu kwamba huyu kwisha habari zake, isipokuwa sasa yategemea hivi kweli wewe kila ukialikwa lazima wende? Wewe si binadamu, huumwi? Toa udhuru, jamani, mimi naumwa. Atakuja kulazimisha na askari, bwana lazima uhudhurie. Hudhurie. Ukiona kuna shubha ambazo zinapelekea watu wakuone kwamba wewe umehudhuria sehemu ambayo ni ya munkari, kwa hiyo wewe umehalalisha. Maana tabia wanadamu hawaangalia haya hadithi, waangalia wewe Sheikh Ali umehudhuria, mtu kiongozi kabisa wa mahadi bwana, itakuwaje bwana? Hii lazima inafaa, hii lazima. Hakuna aya hata uje na aya 100 kwambia hapana bwana, shekhe, si mchezo bwana. Kwa hiyo hili latakiwa daia uzingatie sana. Unaona kuna mambo mengi yanajitokeza. Kuna kijana mmoja ambaye ni shekhe, sitaki kutaja jina hivi sasa. Wallahi tulikuwa tumwalika mara nyingi kutoka Kenya hapa. Juzi kwa nashangaa anatoa tangazo la hafla gani, ameambatana na shekhe mmoja sufi mkubwa Kenya anaitwa Izzuddin, anatangaza na akawa amehudhuria naye kwenye hiyo shughuli. Kwa hakika ilikuwa pigo kwa upande wa dawa yetu ya sunna, kwamba ala, sasa wewe washirikiana nao hao watu wasiowajua hawa, si ndio wanaona kwamba ni jambo la faa hili kushirikiana nao. Kushirikiana na watu wa bid'a katika da'wa hasa haifai. Kushirikiana na watu wa bid'a katika biashara inafaa, na pia yanaangaliwa kwamba ikiwa biashara yenyewe imekusudia kudhalilisha upande wa sunna haifai. Lakini kama kwenda kwenye duka la Shia kwenda kununua dawa au nini inafaa, lakini kwenda kufanya dawa pamoja na mashia, sijui mtafanyaje kwanza dawa, kwa sababu tofauti yenu ni ardhi na mbingu, itikadi zao tofauti na sisi, bali hii ni dini nyingine. Sasa ushia sio dini ya Kiislamu. Dini inafahamika ni ukafiri mtupu, mwanzo mwisho, itikadi, shirki, pamoja na kutukana masahaba. Kuna sababu nyingi za kuwakufurisha watu hao. Kwa hiyo mtu atakiwa uchunge, usije ukaipa kipaumbele udugu wa damu kuliko udugu wa imani. Usije ukatoa kipaumbele kufurahisha wanadamu na huku namghadhibisha Mola. Angalia Imam Shafi ana kauli yake mashuhuri, ridha nnasu ghaya lan tunala, kuwaridhisha watu ni lengo ambalo halipatikani hata siku moja. Huwezi wewe kuridhisha wanadamu wote hata siku moja, hata uwe mwema namna gani, kuna watu watakuchukia, watakufanyia uadui. Na mfano mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo atukanwa, itakuwa Abubakar na Umar na wengine au mimi Salimu. Kwa hiyo mtu ukiwa unafanya dawa siku zote unafikiria, je, Allah anaridhika? Sio familia yaridhika. Kweli kuna misimamo mingine ya kupelekea ndugu zako wakuchukie, lakini ndio ufaulu wa dawa jama. Msione hivi watu wametoka mbali. Tumebughudhiwa na ndugu, marafiki, ndugu, jamaa, kwa sababu ya kuwa na misimamo, na hii ndio Mwenyezi Mungu akawa yuko pamoja nasi, sababu yeye ndio mwenye nguvu, yeye ndio mwenye kuhifadhi, mwenye kulinda. Kadri shari utakaofanya, maadamu unafanya kwa ridhaa yake, yeye anakuwa mbele yako anakulinda. Nafikiri tumemjibu huyo ndugu yetu.